Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Siku ya jana kundi la wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars ambalo ni kundi la pili liliondoka nchini kuelekea pale nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kuwania kufuzu AFCON, ambapo Taifa Stars itacheza na timu ya Uganda kwenye mji wa Ismailia na mchezo utapigwa nchini humo humo Misri. Sasa kundi hilo lilikuwa linajumuisha wachezaji kama vile Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahim Bacca, Mudathir Yahya, Dickson Job, Faisal Salum, Kibwana Shomari, Metacha Mnata, Mzamiru Yasin na wachezaji wengine ambao walikuwa wamejumuisha kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, lakini walishindwa kuondoka na kundi la kwanza kutokana na kuwa na majukumu kwenye vilabu vyao. Wachezaji hao walifika siku ya jana na wamejiunga tayari na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Sasa wakati kikosi hicho kikifika huko nchini Misri, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Mheshimiwa Balozi Dr. Pindi Chana amesema kuwa serikali itatoa kiasi cha shilingi milioni 500 endapo timu ya taifa ya mpira wa miguu Taifa Stars itafuzu kushiriki fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika AFCON ambapo zitafanyika nchini Ivory Coast mwaka 2024. Endapo kikosi hicho kitafanikiwa kufuzu kwenye michuano hiyo, basi wachezaji watapewa shilingi milioni 500 kama zawadi. Yani hiyo milioni 500 itakuwa ni juu yao, wao wataamua wanagawanaje vipi, lakini itakuwa ni kama bonus kwao, kama ilivyo Rais Samia alivyotoa kwenye mechi hizi za Simba na Yanga kwenye michuano ya kimataifa ambapo kila goli analinunua kwa shilingi milioni 500. Sasa wenyewe wamepewa jukumu kwamba endapo watafanikiwa kufuzu kucheza AFCON basi watapewa shilingi milioni 500. Kwa kujikumbusha tu, kwenye kundi lao mpaka sasa Tanzania ana alama 1, Uganda ana alama 1, Niger ana alama 2, huku Algeria akiwa na alama 6 baada ya kushinda michezo yake yote miwili. Hivyo ukiangalia kwenye nafasi hizi zote kwamba Tanzania, Uganda pamoja na Niger wana nafasi ya kufuzu ikiwa kama watapata matokeo kwenye michezo yao ambayo inafuatia. Kama ikiwa Tanzania atamfunga Uganda basi atafikisha alama 4 na kusogea nafasi ya pili, lakini ikiwa kama Uganda atamfunga Tanzania naye atafikisha alama 4 na kusogea nafasi ya pili, kwa hiyo Tanzania atakuwa chini. Lakini kwa upande wa Niger wenyewe ikiwa kama watapata matokeo kwa kibarua kizito ambacho wanacho mbele yao ambao ni mzigo mkubwa kwa Algeria, kama wakipata matokeo basi alama 3 wao watafikisha alama 5 na watakuwa wa pili kwenye kundi, hivyo wanaweza kujihakikishia nafasi nzuri ya kufuzu kucheza AFCON mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast. Kwa upande wa Tanzania wanatakiwa wafanye juu chini kwamba mechi zao zote za hapa nyumbani kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa basi wapate alama 3 ili waweze kufikisha alama 7, kwa sababu kwenye michuano hii wanaangalia head to head kama mkilingana point kwamba mlivyokutana nyinyi matokeo yalikuwaje. Kwa hiyo Tanzania ikiwa atafanikiwa kumfunga Uganda nje na ndani, basi atakuwa amejikusanyia alama 7 ambazo kwa namna moja ama nyingine zikampa nafasi ya kufuzu kucheza AFCON mwaka 2024 pale nchini Ivory Coast. Lakini tukisalia hapo hapo, pia naibu waziri wa sanaa, utamaduni na michezo Hamisi Mwinjuma maarufu kwa jina la Mwana FA, yeye ataongoza mashabiki ambao wataelekea kule nchini Misri na ambao wale wanakaa kule nchini Misri ambao ni Watanzania kuishabikia timu ya taifa ya Tanzania kwenye mchezo huo dhidi ya Uganda ambao utakuwa ni Machi 24. Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Pindi Chana ameongeza kuwa Watanzania wanatakiwa wajumuike kwa pamoja, waungane kwa pamoja, waache zile itikadi zao za utofauti kwamba huyu ni Simba, huyu ni Yanga. Huu ni wakati ambao wanatakiwa kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa support ya kutosha kwa timu ya taifa ya Tanzania ambayo inapeperusha bendera ya wote. Hii haina kwamba huyu ni Simba, huyu ni Yanga, huyu ni Mtibwa, huyu ni Azam. Amesema kuwa Baraza la Michezo, TFF na Watanzania wote kwa pamoja wanatakiwa waiombee Tanzania. Huu ndo wakati ambao tunatakiwa kupeperusha bendera kuonyesha kwamba Tanzania ni kubwa kwenye soka la kimataifa, kwa sababu ukiangalia kwenye swala zima la vilabu tumeshapiga hatua kubwa, tuna timu mbili ziko tayari robo finali, lakini kwenye timu ya taifa tumekuwa hatuna matokeo mazuri au tumekuwa hatuna mwendelezo mzuri. Kwa hiyo amesema kuwa huu ni wakati ambao Tanzania wote pamoja na vyama vyote tunatakiwa tuungane kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaishabikia timu ya taifa ya Tanzania, tunaiombea ili iweze kupata matokeo mazuri na kwenda kucheza AFCON pale nchini Ivory Coast mwaka 2024, na itakuwa ni mara ya tatu kama Tanzania tutafanikiwa kufuzu kwenye mwaka huu, basi itakuwa ni mara ya tatu kwa Tanzania kwenda kucheza AFCON na itakuwa ni jambo zuri na historia itaendelea kuandikwa. Kwa habari zote za michezo usisahau kusubscribe na kutana on post notification, lakini pia unaweza kutufuata kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunatumia Choice Sport. Mimi ni Last Defender, Rider Game Scope Boy, that's my name.